Nilivyozungumza awali, tumeshakaa vikao na klabu kwa maana ya mapendekezo ya kanuni, na tunasisitiza sana tukitoaga zile nani zetu au tukitoa zile taarifa zetu tunataka mapendekezo, huwa tunatoa kwa wadau wote. Kwa hiyo kuna watu wengine hata nje ya klabu walituletea maoni yao au mapendekezo yao. Kwa hiyo yote hayo tumeyachakata, na kama tunavyosema kwa mujibu wa utaratibu kwamba kanuni zote za TFF zinatungwa na kamati ya utendaji ya TFF. Katiba ya TFF inatungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi tumeshapokea maoni, tumeyachakata, kwa hiyo tunasubiri kikao cha kamati ya utendaji ya TFF kitakapoitishwa, moja ya ajenda itakuwa ni mapendekezo yetu ya kanuni. Kwa hiyo maoni tusema yamekuja, hilo swala la mgao nyumbani, ugenini, sio mnachukua mapato yote, swala la viwanja, swala la pengine mfumo wa ligi, hayo yote tumeyachukua tutayapeleka, na tunachokifanya kusema kweli tunapeleka maoni. Yaani tulikuwa hatupendi yale maoni kwamba nasema ligi iwe na timu 24, lazima utoe sababu kwamba kwa nini unataka, yani hoja zako ni zipi. Sisi hatuwezi kutoka kwenda kwenye kamati ya utendaji tukasema tunataka timu 24. Tusikie hoja kwamba pale twende kueleza hoja kwamba tunataka hivi. Kwa hiyo wale watu wote waliotupa hayo maoni yao tuliwaelekeza hivyo, na bahati nzuri wametupa hizo hoja zao. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kamati ya utendaji tutawasilisha yale mapendekezo na hoja ambazo tunazo. Kwa hiyo sasa jukumu la kipi kimekubaliwa na kipi hakikupitishwa liko kwenye kamati ya utendaji. Kwa hiyo kikisha rudi kutoka kwenye kamati ya utendaji tutawafahamisha kipi kimepita, kipi hakikupitishwa na pengine hakikupita kwa sababu zipi. Tulichokifanya tulipokutana na klabu tuliwaambia kabisa kwamba kanuni ya 6(6) inaeleza mamlaka ya mwisho ya kiwanja yako TFF na TPLB. Kwa hiyo sisi kama TFF na TPLB msimamo wetu ulikuwa ni kwamba itakapotokea uwanja ukidhi mahitaji, kwa hiyo hii nayo ni issue ya club licensing. Kikulazimisha uhame kwenye uwanja, unaenda kwenye uwanja wa karibu. Yaani hatuwezi kukwambia ama uwanja Dar es Salaam afu wewe useme naenda kuchezea mechi Tabora. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuitoe ratiba kwamba inasema uwanja kama tulivyoletewa, ingawa tumeshapeleka circular, nini kirekebishwe na inspectors watapita lini, tunatarajia watu watafanyia kazi ili viwanja viweze kukidhi mahitaji. Vile ambavyo vina changamoto ambayo tunaona kabisa hawawezi kuwahi, tumeshawakatalia na tumewapa alternative venue ambayo mtaiona kwenye ratiba. Wakifanya marekebisho ndani ya muda, ratiba itakuwa flexible kwa sababu tumezingatia ile kwamba wewe kama huwezi kucheza Mabatini, basi uwanja wa karibu ni Dar es Salaam. Wewe huwezi kucheza Moshi, uwanja wa karibu ni Tanga. Yaani tumeangalia vitu vya namna hiyo. Kwa tarehe 4 mwezi wa kwanza ya 13 ni Simba versus Young Africans, uwanja wa Taifa.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.